Naam, ni mahakamani tena katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo Disemba 14 mwaka 2021, jaji anatoa hukumu ya kesi ndogo ya kesi ya msingi inayohusu pingamizi la mshtakiwa Mohamed Ling'wenya aliyepinga mahakamani kupokea kielelezo kinachodaiwa kuwa ni maelezo yake. Mpaka hivi sasa jaji ameshaingia mahakamani, kesi inasomwa namba 16 ya mwaka 2021, wakiwa watuhumiwa ni Halfan Bwire, Adam Kusekwa, Mohamed Ling'wenya na Freeman Aikaeli Mbowe. Wakili Robert Kidando anatambulisha jopo la mawakili upande wa serikali, kisha wakili Peter Kibatala anatambulisha jopo la mawakili upande wa utetezi. Wakili wa serikali Robert Kidando anazungumza. Mheshimiwa Jaji, shauri limekuja kwa ajili ya kutolea uamuzi, tupo tayari mheshimiwa. Kisha wakili upande wa utetezi Peter Kibatala naye anazungumza. Mheshimiwa Jaji, na sisi pia kwa ruhusa yako tupo tayari kuendelea. Jaji anaandika kidogo, kama ambavyo najua mahakama imekaa kimya kabisa, hakuna yeyote anayezungumza. Kisha jaji anazungumza, shauri hili ni kweli linakuja kwa ajili ya uamuzi ambao ulikuwa lili served. Mahakama ilielekeza mawakili walete hoja zao kwa maandishi ambapo wameleta. Wakati shahidi namba 08 SP Jumanne wakati wa kutoa ushahidi wake alieleza kwamba alipewa kazi ya kuandika maelezo ya sababu ya saba. Hakuna kifungu kinachoonekana kwamba wamechukua maelezo na kushtaki kwa kifungu kipi. Kutokana na hoja zote mbili zilizoletwa zilikuwa zinaangukia katika sheria ya ushahidi ambapo ilipelekea kuwepo kwa kesi ndogo. Kwa hiyo mapingamizi hayo yalishughulikiwa kwa njia ya kuleta hoja mahakamani na kwamba baada ya kesi ndogo submission ziletwe kwa kuleta hoja ya kuunga mkono kuhusu mapingamizi yanayoangukia katika sheria ya ushahidi. Jaji anaendelea, katika kesi ndogo upande wa mashtaka wenye jukumu la kuleta mashahidi wa kuthibitisha walileta mashahidi wanne ambapo ni ASP Jumanne, Goodluck Minja, Isa Maulidi na Nsemwa, na walileta vielelezo ambavyo ni barua ya msajili kama kielelezo namba 1, detention register kama kielelezo namba 2 na kielelezo namba 3. Jaji anaendelea, kwa upande wa utetezi walileta mashahidi watatu, kielelezo namba 1, maelezo ya Goodluck Minja, nakala ya hati ya mashtaka, dispatch book, nakala ya hati ya mashtaka ya kesi namba 17 ya mwaka 2020, nakala ya hati ya mashtaka ya shahidi namba 3 kesi ya 63 mwaka 2020, na kielelezo kingine ni diary ambayo ilichukuliwa wakati wa shahidi wa mashtaka anatoa ushahidi wake. Sababu pande zote hawajazungumzia kwa kirefu kielelezo hiki, basi na mimi sitoongelea kwa kirefu kielelezo hiki. Mahakama haina nia ya kurejea maelezo ya ushahidi wote. Kisha jaji anaendelea kwa kusema swala la kutafuta ukweli kwa hoja namba 1, namba 2 na hoja namba 3 mpaka namba 7 zilikuwa resolved kwa submission zilizopangiwa parties mahakamani. Ni utaratibu wa kawaida mambo yanayohusu sheria kuamuliwa kwanza. Kutokana na ushahidi wa shahidi namba 1 na shahidi namba 3 ndio waliokuwepo wakati wanaandika maelezo. Kwa mujibu wa ushahidi wao, walimkamata mshtakiwa huko Lau madukani, kwamba wakati wanamkamata walikuwa na mwenzao Moses Lijenje, na washtakiwa kwa ridhaa yao waliongoza zoezi la kumtafuta Moses Lijenje katika maeneo ya Moshi na wilaya ya Hai, kwamba baada ya kushindwa kumpata siku ya tarehe 6 Agosti 2020 walianza safari ya kuja Dar es Salaam. Jaji anaendelea, na wakiwakabidhi sehemu ya mapokezi Na baada ya hapo waliondoka kwenda kufanya usafi, na kwamba walipokelewa na DC Msemwa na walirudi tena kumuhitaji mshtakiwa namba 3 kuja kumwandika maelezo. Kwa mujibu wa ushahidi huo, yeye anashuhudia katika kituo hicho, anashuhudia kuwa pokea na kumtoa tena kisha kumpokea tena mshtakiwa namba 3. Mshtakiwa namba 3 aliporudishwa alikuwa kwenye hali nzuri. Na shahidi namba 1 anaendelea kusema kwamba baada ya kumalizia kumwandika maelezo na kumsomea kisha akamrudisha tena mahabusu. Ushahidi huu ulipingwa na upande wa utetezi, ambapo mshtakiwa wa tatu alitoa ushahidi wake kwamba hajawahi kufika katika kituo cha polisi cha kati Dar es Salaam. Walipofika Dar es Salaam walifika kituo cha polisi Tazara na kupelekwa Mbweni, ambapo alichukuliwa kwenye chumba alichokuwepo kupelekwa chumba kingine na kisha kulazimishwa kusaini maelezo yote yanayosema kwamba aliyatoa ni ya uongo. Akaendelea kusema kwamba upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha kwamba Msemwa alikuwepo kituo cha polisi kati Dar es Salaam siku hiyo. Hata alipoulizwa alishindwa kusema aliwapokea zamu yake. Shahidi wa pili yeye alisema kwamba alikamatwa huko wilaya ya Mwanga mkoa wa Kilimanjaro na kuletwa kituo cha polisi Oyster Bay, alimkuta Msemwa. Kwa muda wote huo si kweli kwamba Msemwa alikuwa kituo cha polisi kati Dar es Salaam, na kwamba alipokuwa akifuatilia kesi aligundua kuwa Msemwa aliongopea mahakama kwamba alikuwa kituo cha polisi kati Dar es Salaam. Aliwasiliana na wakili wake kisha akapewa utaratibu wa kupata nyaraka kwa ajili ya kuzileta mahakamani. Alipozileta upande wa mashtaka walipinga, lakini mahakama inaona ni busara kuzipokea. Jaji anaendelea. Upande wa utetezi wakamleta tena shahidi wa tatu Bwana Mhina ambaye alikamatwa huko kwao Tabora, na wakati wote huko alikuwa anaulizwa kama anamfahamu mshtakiwa namba 4 na mshtakiwa namba 3. Akasema kwamba kwenye hati ya mashtaka palikuwa pameandikwa majina ya washtakiwa na pembeni gereza alilokuwa anashikiliwa yeye alikuwa anashikiliwa na mshtakiwa namba 3 Segerea. Kwa upande wa utetezi walionyesha kwamba kwa namna gani mshtakiwa namba 3 hakuwepo kituo cha polisi, na upande wa mashtaka walikuwa wanaonyesha kwamba alikuwepo kituo cha polisi. Kama nilivyosema mwanzo, upande wa mashtaka ndio wanalo jukumu la kuthibitisha pasipo kuacha shaka. Mzigo wa uthibitishaji wa shauri kutoka upande wa mashtaka. Upande wa utetezi kazi yao kubwa ni kuonyesha mashtaka ambayo yanaweza kuwa resolved kwa favor ya mshtakiwa. Hii ni kwamba sheria ya kesi ya Joseph dhidi ya Jamhuri kesi namba 44 ya mwaka 1986, jambo la msingi mshtakiwa alikuwa wapi? Upande wa mashtaka wanasema mshtakiwa namba 3 alikuwa katika kituo cha polisi kati Dar es Salaam. Jaji anaendelea kwa kuleta detention register kuonyesha alifika kituo cha Central Polisi. Shahidi namba 2 anasema kwamba alimpokea mshtakiwa na kumuongoza kwenye kielelezo namba 2 cha detention register. Kwa msingi huo wao ndio ushahidi wao. Jaji anaendelea kupiga mwingi hapo. Jaji anaendelea kwa kusema upande wa utetezi wao wanakana na ushahidi wa kukana umejengwa kwa ushahidi namba 1 na shahidi namba 3 kwamba ushahidi waliotoa haujaungwa mkono na maelezo yoyote kwamba kweli walikuwa kwenye kituo cha polisi kati Dar es Salaam. Wakaendelea kusema hata shahidi namba 2 alipoulizwa maswali alishindwa kuwataja aliwapokea zamu na hata waliompokea, kinyume na station diary ambapo inatakiwa kuonyesha matukio yote. Hata kielelezo namba 2 kina mapungufu kwa kutolewa kwake kilipokuwa huko polisi. Kwa sababu hiyo mahakama inatakiwa ione mashaka kwamba hakijakizi kwa kesi ya Isaya vs Jamhuri namba 115 ya mwaka 2019. Mambo ni moto kweli kweli. Mambo ni moto kweli kweli. Jaji anaendelea kuupiga mwingi hapa mahakamani. Mambo yanaendelea kuwa ni moto kweli kweli. Jaji anaendelea. Upande wa utetezi walihitimisha kwa kuomba mahakama itizame PGO namba 353 kwamba mshtakiwa anapofikishwa kituo anatakiwa apelekwe kwa daktari, jambo ambalo lingefanyika lingeonyesha kweli kama mshtakiwa namba 3 hakuteswa. Jaji anaendelea kwa ushahidi uliotolewa na shahidi namba 3 na kwamba walipokutana mahakamani na gerezani aliambiwa na mshtakiwa namba 3 kwamba hakufikishwa kituo cha polisi kati Dar es Salaam bali Tazara. Wakati napokea vielelezo nikisema mwisho nitaangalia na kuona kwamba vielelezo hivyo ni relevant. Niliombwa kuangalia kielelezo namba 2, mahakama ichunguze ione kwamba hapakuwa na muunganiko wa kielelezo hicho na swala la kielelezo kimetolewaje mahakamani. Jaji anaendelea kwa kusema ikumbukwe kwamba kielelezo hiki kilishapokelewa na Jaji Siyani na fikiri sio sawa kuangalia kielelezo hicho tena wakati kielelezo hicho kilishatolewa uamuzi na mahakama. Kwa sababu hiyo mahakama inatupilia mbali hoja hiyo. Kuhusiana na hoja namba 3 kwamba mshtakiwa alikuwepo kituo cha polisi kati Dar es Salaam, inahusu mashahidi namba 1 na namba 2. Namba 1 anasema walipotoka Moshi walifika moja kwa moja polisi kati Dar es Salaam, na wanaonyesha kwamba jina la mshtakiwa namba 3 lipo kwenye detention register. Ushahidi unaonyesha kwamba mshtakiwa aliingizwa kwenye kituo hicho na kwamba alitolewa kwa ajili ya upelelezi. Jaji anaendelea. Swali ambalo mahakama inajiuliza ni je, ni ushahidi wa kuaminika? Mahakama inatizama ushahidi huo kama ushahidi unaopaswa kuungwa mkono. Mahakama katika aina ya ushahidi unapaswa kuungwa mkono. Mahakama inaona ushahidi unatolewa chini ya kiapo unapaswa kuungwa mkono. Ukiangalia aina ya ushahidi wa kuungwa mkono, utaona ushahidi wa shahidi namba 2 hauangukii katika miongoni mwa ushahidi niliotaja, kwa maelezo kwamba alipofika polisi alimkuta shahidi wa pili. Mahakama inaona kwamba pamoja na kwamba ushahidi wa shahidi namba 2 sio wa kuungwa mkono, basi ushahidi wake unaungwa mkono na shahidi namba 2.